Ni swali zuri sana. Nitaomba nilijibu kiuchumi kidogo ili kuleta mantiki. Kwenye uchumi kuna vitu tunaviita ni accelerators, yani vinachochea. Moja kati ya vichocheo vikubwa vya sekta ya utalii ni kitu kinaitwa access au ufikaji. Na kwa moja ni swala la access. Kwa hiyo SGR au TRC ya wenzetu wao wanaenda kufanya ufikaji kwenda mbugani kuwa mwepesi zaidi. Kabla ya train ya SGR kuanza, ilikuwa unatumia masaa 4 hadi 5 kufika Morogoro. Leo hii ni saa 1 na dakika 30 huko Morogoro. Kwa kuwepo usafiri wa uhakika ikapelekea kutufanya sisi tuone kwamba sasa lile wazo la kuzindua Simba Week nje ya Dar es Salaam litafanyika vizuri na kwa ufanisi. Na utamsikia Ahmed akija kuelezea ratiba. Hatutaenda Mikumi moja kwa moja, kutakuwa kuna kazi kubwa itakayofanyika pale Morogoro mjini kwanza, na tukaenda Mikumi na tukarudi Dar es Salaam siku hiyo moja. Lakini ukiangalia kwa nini, ni kwa sababu kuna usafiri wa uhakika. Ili la kwanza. La pili, kwa nini mbuga ya Mikumi? Nimeeleza na nitarudia tena kusema kwamba michezo ni sehemu ya utalii. Ndio maana kombe la dunia huwa linagombewa sana na nchi nyingi duniani, kwa sababu huwa linawezesha watu wengi kuja kwenye nchi hiyo na kuitangaza nchi. Kwa sisi kama klabu ya Simba, kwanza tunatambua wajibu wetu wa kusaidia kwenye kutangaza utalii na vivutio tulivyonavyo. Kwa klabu ya Simba inaua ndege wawili kwa jiwe moja. La kwanza ni kupeleka Simba Week mkoani, na hili limewezeshwa na SGR TRC. Lakini la pili ni kutumia fursa hiyo kuchochea utalii, ambayo ni kitu ambacho Tanzania ni nchi ya tatu kwa ubora wa vivutio duniani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi kama klabu ambayo inajali wajibu wake kwa serikali, tunaona ni muhimu kuendelea kuvutia na kuchochea utalii. Na jingine niwaambie, ambalo nadhani Kamishna Masesa yeye aliamua kumezea, Mikumi ndio mbuga inayopokea watalii wengi wa ndani au tunaita domestic tourism. Kwa maana hiyo sasa tunaenda kusaidia kwenye kukuza utalii na uchumi wetu. Mwaka uliopita jumla ya dola bilioni 4 zilipatikana kwenye sekta ya utalii, na hii inapelekea kwamba asilimia 25 ya forex au mapato ya fedha za kigeni zinatoka kwenye sekta ya utalii. Kwa hiyo Simba ina mchango mkubwa sana kwenye fedha zile ambazo zinaenda kuleta maendeleo makubwa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa nadhani nimelielezea kwa upana zaidi. Nashukuruni sana. Sana. Wakiongozwa na nani? Na Simba. Ndio maana concept hiyo tukasema hapa Simba, hapa Simba ndani ya mbuga ya Mikumi. Nisiseme mengi kwa sababu baadaye Ahmed atakuja kuyaeleza mengi sana, na nishukuru, lengo langu lilikuwa ni moja, kuelezea kwa nini tunaenda kufanya haya mkoa wa Morogoro na hususan kwenye mbuga ya Mikumi, lakini pia kusema kwamba wiki hii ya Simba itakuwa na mambo mengi sana, tukitilia maanani historia yetu ya kusaidia jamii, tukitilia maanani kuamsha hamasa ya mashabiki wetu, tukitilia maanani kurudi na kuenzi waasisi wa klabu yetu ya Simba. Lakini pia hususan tutambue kwamba michezo ni sehemu ya utalii, na ndio maana Simba mara nyingi sana tumekuwa tukioanisha mikakati yetu na mikakati ya utalii. Naomba nishukuru na nimrudishie tena Ahmed ili tuendelee na ratiba kama ambavyo imepangwa. Asanteni sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na salamu imebadilika hapo. Ya kwanza ni kushukuru sana ndugu yangu, rafiki yangu wa muda mrefu Bwana Majura ambao ni CEO wa Simba, lakini ndugu yangu Agostino Masesa ambayo vile vile tumefahamiana kwa muda mrefu.
Kuja baba na soko tufahamia leo. Tunaweza huko juu. Na ndugu yangu Masesa hapa ambao ni mhifadhi mkuu wa Mikumi, lakini ndugu yangu Ahmed ambao msemaji wa Simba na mwakilishi wa bodi ya watalii. Ya, sisi washukuru sana Simba kwa kutushirikisha katika tukio kama hili. Unajua sisi biashara yetu ni kusafirisha watu, lakini vile tunasafirisha na mizigo, msije mkasahau katika hilo. Kwa hiyo tukio kama hili kwa kweli sisi linatupa mileage kubwa, lakini vile vile hata promotion vile, najua Simba ni timu kubwa, ina watu kama ulivyosema nchi nzima. Tukio kama hili litaangaliwa na watu mamilioni. Kwa hiyo sisi ni mileage kubwa, lakini vile hata kwa serikali ni jambo jema sana, kwa sababu serikali inapokuwa inafanya mambo yake inataka vile vile wafikie wananchi wajue kinacho serikali yao inafanya nini. Kwa hiyo hii inatupa mileage kubwa sana kwa kwetu sisi, pamoja na kwamba ni wajibu wetu kusafirisha watu. Na lakini pale mmefikiria kitu kizuri sana, kwa sababu mnaunganisha tukio lakini vile vile na utalii ambao basically ni kumsupport Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono yake. Najua tulikuwa na Royal Tour, ndio mwendelezo wenyewe huu kuchochea utalii wa ndani. Naamini kwamba kama mtapeleka mamia ya watu kule, na uhakika kuna wengine mwaka kesho watatamani kurudi bila hata kutegemea Simba Day.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunashukuru sana na tutashiriki na nyinyi kama partnership. Tutaenda Morogoro pamoja na tutarudi tena Dar es Salaam hapa pamoja. Na nauli zetu kwa kweli ukiangalia ni ziko very friendly. 13,000 tu jamani. 13 tu. Ama hata kuja kule na pia atakuwa na ya kwake.
Kabisa.
Lakini sio kwa sababu ya tatizo la nauli. Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa nauli ambayo inawezesha kila Mtanzania. Hakuna ambaye anaweza kusema kwamba hata pande tu kwa sababu nauli iko juu sana. Lakini kitu cha msingi ni kwamba sisi tutashirikiana na nyinyi. Treni zetu nafikiri mkiingia kwenye mtandao mnaweza mkaona kuna ile ya asubuhi kabisa saa 12, na kwa sababu mnaenda Mikumi nafikiri katiba itatolewa hapa, lakini ningeshauri kwamba mchukue ile ya asubuhi ili muwe na muda mzuri sana, alafu mkarudi na ile ya saa 1:30 jioni. Kwa mtakuwa na muda mwingi sana mko Mikumi, na then mnaweza kurudi. Pengine na mimi naweza nikawepo.
Asante sana.
Ya, lakini sisi tunawashukuru sana kwa tukio hili. Ni tukio la kizalendo kwa Simba, kwa nchi yao, kwa sababu hili sio tu kwamba linaishia kwa Simba, lakini inaenda nchi nzima. Lakini ujue vile vile kwa sisi SGR ndio kwanza tunaanza, tunahitaji kupata publicity kubwa. Na tarehe 25 by the way tunatoka hapa kwenda Dodoma. Kwa hiyo saa 12 natoka hapa, tutasimama ile ya asubuhi nasimama Morogoro na Kilosa tu, then baada ya Kilosa ni Dodoma, alafu nyingine ndio inaweza kusimama vituo vingine vyote. Kwa mimi niko nafikiri niishie hapo. Inawezekana kuwepo na maswali, tuta address kama yatakuwepo kwa waandishi wa habari.
Baadaye
Lakini narudia tena, tunawashukuru sana ndugu zetu Simba kwa kutushirikisha katika tukio hili, na naamini kwamba kwa partnership ya mwanzo tutakuwa na vitu vingi ambavyo tunaweza tuka partnership kwa pamoja.
vitakuja. Yes.
Na inawezekana kwamba Simba wamekuja kivingine.
Kabisa.
SGR ni mwendo kasi, ndivyo tunaenda kwa kasi.
Yes.
Kwa inawezekana wenzetu wamejipanga kwenda kwa kasi vile vile, kama Ahmed nilivyokuwa nimsikia anazungumza.
Kabisa.
Asanteni sana.
Asante.
Salama.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Hifadhi Agustini George Masesa, ni mkuu wa hifadhi ya Mikumi ambayo inapatikana katika mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa na wilaya ya Mvomero. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kuamsha salama na kuwezesha tukio hili kubwa kubwa sana ambalo kwa kweli na kila sababu ya kumshukuru CEO hapa na klabu ya Simba kutupa hii heshima sisi wana Mikumi kuwa sehemu ya tukio kubwa ambalo linaenda kutokea la Simba Day ambalo sasa mwanzo wake unaenda kuwa kufanyika katika hifadhi ya Mikumi. Mimi kama mkuu wa hifadhi na management ya Mikumi, kwa kweli napenda nishukuru sana klabu ya Simba Kwa kutupa heshima hii kubwa ya kuweza kuona kwamba Mikumi ni sehemu sahihi ya wao kufanya tukio lao kubwa sana la wiki ya Simba. Na kwa hilo napenda shukuru sana management ya Simba, lakini napenda shukuru zaidi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye amewezesha miundombinu ambayo sasa inaenda kuwezesha hata ndugu zangu wa Simba kuweza kufika Morogoro Mikumi kwa treni ya mwendokasi ambayo kwa kweli kwangu mimi mtu wa Mikumi na kwa wale maskari wajua kupiga buru ni nini. Kwa kweli hapa tumepiga buru kwamba sasa wananchi wana Simba watatoka Dar es Salaam, watatoka mikoa yote kwa treni ya SGR, watakuja kutalii Mikumi. Kwa hiyo huna sababu tena ya kusema kwamba nina shida ya usafiri. Usafiri, mkurugenzi Kadogosa hapa amesema 15,000 inakufikisha 13 inakufikisha Morogoro, na ufika pale getini kwangu mimi kiingilio changu ni 5,900 tu.
13.
Sidhani kama kuna Mtanzania mwana Simba ambaye atashindwa kulipa nauli ya 13,000 ya treni safi kabisa ya chini ya mkurugenzi hapa Kadogosa, na ukashindwa kulipa 5,900 kama kiingilio cha kuingia hifadhini Mikumi. Kuna usemi wenu unasema hapa Simba na hapa Simba. Simba inakuja Mikumi, Mikumi kuna Simba. Kwa hiyo mnakuja kukutana na Simba wa ukweli. Sasa hiyo tutaona nani zaidi, Simba klabu au Simba wa ukweli wa Mikumi? Lakini mimi na uhakika Simba wote watakuwa ngoma draw, sababu wote ni Simba. Hivyo basi napenda kuwakaribisheni sana. Mheshimiwa Rais ametutengenezea miundombinu pale, tuna uwanja wa ndege mkubwa tu mzuri, kuna treni sasa hivi zinafika kwa urahisi kabisa, lakini barabara lami mpaka getini. Karibuni sana Watanzania, karibuni sana wana Simba, na nashukuru tena na tena kwa uongozi wa Simba kwa kutupa heshima hii Mikumi kuja kuzindua shughuli yenu pale Mikumi siku ya Jumatano. Karibuni sana Watanzania, karibuni sana wana Simba. Asante sana.